Shule ghali zaidi Tanzania. Shule ghali zaidi Tanzania. Shule ya kwanza ghali zaidi Tanzania ni International School of Tanganyika IST. Hii ndio shule ghali zaidi nchini, iko jijini Dar es Salaam na hufuata mtaala wa IB. IST hutoa ada kuanzia shilingi za Kitanzania milioni 34. Hutoza ada kuanzia shilingi za Kitanzania milioni 34 kwa chekechea hadi shilingi milioni 75 kwa sekondari kwa mwaka. Shule ya pili ni Brabham International School. Hii ni shule ya kimataifa ambayo iko Dar es Salaam na Arusha. Hufuata mfumo wa IB na ada yake kwa mwaka ni kuanzia shilingi za Kitanzania milioni 20 kwa shule ya msingi hadi shilingi milioni 43 kwa sekondari. Shule ya tatu ni Dar es Salaam International Academy DIA. Hii ni shule ya tatu kwa kuwa na ada ghali zaidi nchini. Iko Dar es Salaam na hufuata mtaala wa IB. Ada yake kwa mwaka ni kuanzia shilingi za Kitanzania milioni 23 kwa shule ya msingi na shilingi milioni 40 kwa shule ya sekondari. Ya nne ni Iringa International School ISS. Iko mkoani Iringa na hufuata mitaala miwili ya IB na ule wa Cambridge. Hutoza ada kati ya shilingi za Kitanzania milioni 17 kwa chekechea hadi milioni 27 kwa sekondari. Shule ya tano ni St Constantine International School, inapatikana mkoani Arusha na hufuata mtaala wa Cambridge. Ada yake ni kati ya shilingi za Kitanzania milioni 8 kwa chekechea hadi za Kitanzania milioni 23 kwa sekondari. Shule ya sita ni Kennedy's House Schools. Shule za Kennedy's ziko maeneo mengi duniani. Nchini Tanzania iko mkoa wa Arusha, wakiendesha chekechea na shule ya msingi. Ada zao ni kuanzia shilingi za Kitanzania milioni 8 kwa chekechea hadi milioni 22 kwa shule ya msingi. Shule hii hufuata mtaala wa Cambridge. Saba ni Haven of Peace Academy Hopak. Hopak ipo katika jiji la Dar es Salaam. Hufuata mtaala wa Cambridge na hutoza ada kati ya shilingi za Kitanzania milioni 16 hadi milioni 22 kwa mwaka. Shule hii ndiyo ambayo amesomea Benjamin Fernandes, yule mwanzilishi wa program ya Nala. Shule ya nane, namba 8 ni Aga Khan Primary and Secondary Schools. Shule hii iko katika jiji la Dar es Salaam, hufuata mtaala wa IB kama ilivyo ISM. Hutoza ada kuanzia shilingi za Tanzania milioni 7 hadi milioni 20. 9 ni International School Moshi ISM UWC East Africa. Hii ndio shule ghali zaidi katika mkoa wa Kilimanjaro. Hutoza ada kuanzia shilingi za Kitanzania milioni 16 kwa chekechea hadi shilingi za Kitanzania milioni 41 kwa wale wa kidato cha 5 na 6. Shule hii hufuata mtaala wa International Baccalaureate IB. Ya 10 na ya mwisho na si ya mwisho kwa umuhimu ni Morogoro International School. Hii hupatikana mkoani Morogoro na hufuata mtaala wa Cambridge MIS. Hutoza kuanzia shilingi za Kitanzania milioni 6.4 kwa chekechea hadi shilingi za Kitanzania milioni 18 kwa sekondari. Hii ni ada peke yake, mbali na fedha ya usajili na boarding kwa wale wanaolala shuleni. Kwa hivyo kama ulikuwa unahitaji the best school ambazo zinatoza ada kubwa zaidi Tanzania, na unataka upeleke mtoto wako kwenye hizo shule, basi chagua kati ya moja kati ya hizo hapo. Faida yake ukimpeleka mtoto kwenye hizi shule ni kwamba lafudhi anayokuwa nayo sio kile Kiingereza kile cha kibongobongo, ni Kiingereza kile cha Kimarekani cha Kiulaya Ulaya. Yaani mtoto anakuwa na Kiingereza kile cha kizungu kabisa, unaona. Kwa hivyo hata kama una hela, muombe Mungu akupatie, ukizipata basi peleke mtoto wako huko kapate elimu bora, afaidike. Na asilimia kubwa kwenye shule hizi ni watoto ambao wazazi wao wanatoka katika familia kubwa. Watoto walisoma katika shule hizi ni kama Mo amesoma kwenye shule hizi. Kuna watoto hawa watoto wake na Mo hawa wanasoma kwenye shule hizi. Yani wale mabilionea wale na mamilionea ndio wanasoma kwenye shule hizi. Lakini na tunaona karibu wote wanaosoma katika shule hizi, tunaona baadaye wanakuja kuwa watu wakubwa kina Benjamin Fernandes. Tunaona mwisho wa siku amekuja kuwa mgunduzi na mwanzilishi wa program ya Nala. Kwa hivyo Muombe Mungu akupe na wewe kijana wako mpeleke kwenye shule. Asante sana kwa kutufuatilia.